Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wameipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mtandao wa Instagram wa Zari the Boss Lady, nadhani leo inaweza kawa ni sehemu ya siku ambayo pia Zari ametupa update juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake pamoja na mpenzi wake. Of course, siku kadhaa zilizopita aliweza kumposti, na mara baada ya kuweza kumposti kuna baadhi ya watu ambao hawakuamini ya kwamba yule alikuwa ni mpenzi wake, lakini pia leo hii ameweza kututhibitishia kwa namna nyingine ya kwamba yule aliyekuwa amemposti hakuwa tu ni mradi mtu, alikuwa ni mtu ambaye kwa upande wake ana appreciate kama mpenzi wake, na of course imekuwa ni sehemu ya maisha ambayo hatuna budi kuweza kuyatambua. Kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kumposti mpenzi wake akiwa amemshikilia, mpenzi amesimama kwa nyuma, halafu yeye amesimama kwa mbele, na mara baada ya kuweza kumposti kwa hiki ambacho kinaonekana hapa, then akaweka tu alama ya love, yani moyo ama mapendo kwa namna moja ama nyingine. Then unaambiwa hii comment pia imejitahidi kuwa na, amini hii post imejitahidi sana kuwa na comment nyingi, kwa sababu ndani ya kipindi kifupi tayari ina comment zaidi ya 3000 ambazo zimeweza kujitokeza, na miongoni mwa comment ambazo nimeziona hapa, walio wengi wameweza kuja kumpongeza kwa sababu huenda maybe amefanya chaguo lililo sahihi. Kwa mfano kuna Friends Official, huyu ni mtu ambaye ni mkubwa sana kwenye account ya Instagram kwa sababu amejaliwa pia kuwa na wafuasi zaidi ya wale ambao tunaweza tukawachukulia kwamba ni wadogo, kwa sababu mpaka account yake iko verified. Amekuja akasema love is sweet, all love, akaachia pia emoji kama 4 za kuonyesha kwamba mapenzi ni matamu. Zari ameimuona akaja akamwambia I see you brother, akaachia pia emoji ya kuweza kucheka. So unaweza kaona kwamba Zari anamfahamu, lakini pia amefurahishwa na ile comment ambayo imeweza kujitokeza. Nimeipata pia comment nyingine kutoka kwa Shwan, amesema the boss lady herself. Then Zari kamwona akasema hivi the bossman Jerry the international stylish. Of course huyu pia ni miongoni mwa watu ambao wanafanya masuala ya fashion, ana account kubwa sana pia, lakini pia ni sehemu ya watu ambao ni madirector na watu ambao wamekuwa wakijihusisha sana sana na masuala ya picha. Kwa hiyo ukiwa ni mfuatiliaji zaidi, huenda labda ushawahi kukutana naye. Kuna fitness wamejitokeza na kuachia alama ya moto, then Zari akaenda pale akafunga macho kwa sababu pia huenda na wafahamu. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimeweza kujitokeza kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Zari. Nimeipata pia nafasi ya kuweza kutazama pia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu anaitwa Divalito anasema may Allah keep you smiling my sister, akamtaga ati Zari the boss lady, na Zari akaiona akasema my dada. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo vimeweza kujitokeza. Imekuwa ni kipindi kirefu kidogo since tumeweza kuona Zari akiwa anapambana na mahusiano, lakini pia akiwa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo anatamani kuweza kutulia kwenye mahusiano. And leo finally tumeona Zari ameanza kumposti mpenzi wake bila kuogopa tena. Na kama mnakumbuka alivyokuja Tanzania aliweka wazi pia akasema kwa upande wake yeye sio kwamba yuko single, no. Ni mrembo ambaye tayari na mtu ambaye amesha cover nafasi, na ni mrembo pia ambaye tayari alikuwa ana mipango yake ya kimaisha na mpenzi ambaye amejaliwa kuweza kumpata, na of course anafahamika kwa jina la The Black Stallion. Ningalitamani sana kuweza kuipata akaunti yake mama zaidi ya Instagram, lakini kwa bahati mbaya Zari hakuwahi kumtag hata siku moja. Najua pia anaogopa. Kuna wambea wa Dar es Salaam, ukipata nafasi ya kuweza kumtag tag kule, watakwenda pale kwenye account, wataongea mambo mengi pia, na wao pia anaweza kajiongeza kwa namna moja ama nyingine kuweza kumpanikisha Zari aweze kupaniki zaidi. Kwa hiyo Zari naye kwenye kuwakomesha ni kwamba hajaamua kabisa kuweza kumtagi, ameamua kukaa kimya, na ni moja kati pia ya good news ambayo naweza nikasema ni good news kwa sababu inamsaidia kwa upande wake kuweza kukaa kwa muda mrefu zaidi bila kuwa na stress za mapenzi. Lakini pia nimejaribu kutazama namna ambavyo Zari amekuwa akiishi na huyu, nadhani huenda amemuintroduce kwenye maisha yake kabla ya kuja kutuinform wana HAS_BILLION kwa kipindi kirefu kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinapostiwa anasema King Bye, King Bye, King Bye, na kuna baadhi ya picha za wadaku wa Tanzania walishawahi kuziweka kwenye akaunti zao za Instagram wakiwa wanasema kwamba huyu ndo King Bae wa Zari, huyu ndo King Bae wa Zari, lakini Zari alikuwa hajawahi kusema kama huyu ndo King Bae wake. Kwa hiyo baadhi ya watu tu walikuwa wanafukunyua, wanachimbua chimbua kidogo kwa ndani, halafu then wanatuletea mtandaoni, anatuambia kwamba huyu ndo King Bae ambaye anamiliki Zari the Boss Lady. Lakini kuanzia kipindi kile mpaka leo hii hatukuwahi kuwa na confirmation kwamba yule alikuwa ndo King Bae. Mwanazbilioni, unaweza ukaona kama tokea kipindi kile ambacho King Bae alikuwa anatajwa, kama ndo kipindi ambacho pia Zari alifanikiwa kuweza kumpata huyu mpenzi wake mpaka sasa hivi. Naweza nikasema kwamba ni kipindi kizuri ambacho hatuna budi kuweza kumsifu pia kwamba amejitahidi sana kuweza kukaa naye kimya, amejitahidi kuweza kumlindalinda, hakuna aliyeweza kufahamu, lakini pia amejitahidi kuweza kumaintain mapenzi na amemuintroduce kipindi ambacho mi nadhani ni kipindi sahihi zaidi cha mpenzi kuweza kumintroduce mpenzi wake. Kipindi cha Valentine, moja kati ya nyakati nzuri ambazo hata ukimintroduce mpenzi wako anaweza kawa na feel special sana, kwa sababu ni kipindi ambacho ukipata nafasi ya kuweza kutambulishwa kwamba huyu unampenda, basi yule ambaye ametambulishwa ni lazima ajisikie vizuri, kwa sababu ni moment sahihi kabisa ya mahusiano. Najua kuna baadhi ya watu ambao kwa bahati mbaya wakati huo ndo wakati ambao wamejikuta wameingia kwenye majanga ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanawapenda, akajikuta kwamba ameachana nao by that time. Ni mambo ya kawaida pia, sometimes we have to pass through that. Lakini pia unaambiwa kuna baadhi ya watu ambao wamekutana pia na visanga, yani wamekutana na kisanga cha kujikuta kwamba wanapoteza love, the love they had before, lakini pia maisha yanakuwa yanaendelea. Yes, kwa hiyo maybe it will come a time pia mnaweza mkakaa poa. Kwa upande wa Zari sasa hivi ni mwendo wa maisha mengine zaidi. Nimepata nafasi ya kuweza kuangalia pia kwenye akaunti ya hii ya Instagram kwenye upande wa Insta story. Kwa upande wa Insta story aliposti picha mbili tofauti ambazo kwenye hizi picha mbili, picha moja ndo akawa ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Picha kwanza ilikuwa inamuonesha namna ambavyo alikuwa na smile, na wakati ana smile ikawa imepigwa hiyo picha, Zari akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Na picha ya pili inamuonesha Zari akiwa amekabwa kidogo shingoni, zile pose za kimahaba, na naweza nikasema pia ni mahaba mazuri kwa namna moja ama nyingine. Mpenzi wake ana kimo kidogo ukimlinganisha na Zari. Tunafahamu kwamba Zari ni mtu wa wastani, sio mrefu, sio mfupi, ni mrembo ambaye ni wa wastani. Kwa upande wa mpenzi wake anaonekana kuwa kidogo ana mwili mwili na anamzidi pia Zari, na inamtengenezea pia picha nzuri, muonekano mzuri kwenye picha kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaona kwenye hii video. Hebu niambieni kwa upande wenu, hii couple mmeichukulia vipi na mnaipa pia asilimia ngapi? Lakini pia make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uwe unazipata update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.